Mahidiha, za siku umedamshi, yani upo hivi, upo ng'ali ng'ali udugu wangu.
Maisha Pungasese, sasa unadhani tutabaki hivi toka kipindi kile cha shule ya msingi mpaka leo ndugu wangu? Karibu, ila shoga yangu una kichwa chepesi tokea shule. Mi nikajua labda kiutu uzima sasa hivi labda kidogo mambo mengi utakuwa ushakuwa msaulifu, sio mwelewa, lakini wala mtoto wa watu nimekutumia namba tu Facebook, ni tumechati WhatsApp nikakutumia ramani, umefika mpaka mlangoni.
Naanzaje kupotea kwa mfano na nilikumisi udugu wangu. Mahidiha, nisingeweza kupotea. Yani udugu wangu kwanza ninavyokuambia mimi mjue sasa hivi naishi hostel na maisha huko hostel yani yananibana hatari, sifanyi mambo yangu. Madanga yangu wenyewe na tindo nayo kwa shida, yani hakuna heri huko, hakuna usalama. Na hivi nimekuja udugu wangu kwako hapa nimefurahi vipi? Unaishi na nani kwani hapa kwako?
Mi naishi peke yangu ndugu wangu, sitaki hata mambo mengi kuishi na wanaume saizi stress ndugu wangu. Kwa hata siwezi, naishi peke yangu kama unavyoniona. Nilale bila nguo, nikae hapo sebleni hivyo hivyo, yani ndo maisha yangu.
We, unalana kila unalana. Nimepenta. Kumbe unaishi mwenyewe udugu wangu. Basi mimi nitakuwa na wewe hapa kwa siku mbili tatu udugu wangu, tutakuwa tunabaluza wote hapa. Unajua kukaa muda mwingine peke yako, unakuwa unapoza poza, nitakuwa naishi nawe hapa na kuchangamsha changamsha shogile.
Hata usijali udugu wangu, vile mi na wewe tumetoka mbali, wala hilo tu usiwe na wasiwasi. Tutaishi wote udugu wangu, nitakachokula utakula, nitakapolala utalala, kwa hata usijali. Yaani jisikie uko nyumbani kwa shoga yangu, na vile umechoka na safari, njoo tu kwanza upumzike.
Na nguo zangu si uliniwekea ndani?
Ndo za kwanza kuingiza udugu wangu, hata usijali.
Udugu wangu tuingie. Yani nimefurahi hatari Mahidiha.
Udugu wangu una moto.
Pungasese, punga. Pungasese, punga. Maisha yako shogele huko matamu hatari ni kujilimbwasa tu. Leo najilimbwasa minyama, maini, nimekula na ugali maini, nimekula wali maharage, maskolobilo kisingi. Yaani pambe tu. Ningekuwa chuo saizi ningekuwa nakula mihogo ya kuchemsha. Na siondoki hapa. Anajua kupika kidao.
Pungasese. Hichi chakula mimi si nilikiacha jana tukiamka tule wote. Mwenzangu nimeamka natafuta chakula ndani sikioni, kumbe wewe uko nje huku ushaanza kukila. Sasa ndo ustaarabu wa wapi wewe jamani Pungasese eh? Mbona una ustaarabu we dada, mbona ustiriki? Yaani mwenyeji wako hata kula bado hajala. We kuku ushaamka na motipoti, huoni aibu? Eh? Una haya wewe mtoto wa kike?
Sasa jamani mimi nimeamka, njaa inanibaluza, chakula kipo, niache kujilimbwasa, we nipige deki kwa mwenzangu kwangu nimepiga. Shida ya kupata vidonda vya tumbo, yani nikusubiriwe mpaka uamke. Ai, we kuweza. Ndio hivyo mimi nimechukua chakula na jilimbwasa.
Mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi Pungasese. We ufadhiliki Pungasese. Na nahisi ndio maana uko hosteli kwenu wamekushindwa kwa tabia zako hizo hizo. Yaani hujali kuhusu wengine kabisa, unajali wewe mtumbo wako, tutafikiri wengine tunakula misumari au mawe. Eh? Mbona una utu wewe? Nimekubeba ubebeki. Yaani nahisi uko hosteli kwenu walikushindwa kwa tabia hizo hizo. Na mimi sijui kama nitakuweza maskini ya Mungu. Yaani huku kubeba beba kuzoazoa mwisho utakuja kubeba majini na vimbwengo na vibwengo vyenyewe ndo kama wewe hapa.
Kidao usinieleze. Usinieleze kabisa tena, usininyanyase kisa hivi vitaputapu vyako midabwasa yako. Usinieleze kisa mataputapu yako hayo. Ukaa utambua, ukaa ufahamu. Yaani mimi utavyokuja ndivyo nitavyokupokea na unavyotaka nataka, unavyotaka napenda. Sina mambo mabovu mimi, niko full tanki. Na hapo ukija na shungi utaondoka na kilemba. Njoo taratibu, naomba niache nijilimbwase bwana. Niache nijilimbwase chakula kinishuke.
Hey, nyie nimeingia cha kike mwenzenu huku kokota okota. Mataputapu ungekula, mataputapu ungeamka nayo. Njaa mtoto wa kike huoni haya wala hujui vibaya. Una njaa Pungasese. Ha! Dada umeamka ushatia mimi mikono, wengine hawajala. Haya tunakulaje hapa? Kula basi, kula uriziki. Kula uriziki. Ushibe.
Wewe usinishike wewe. Usinishike kabisa, usinipandishe maluani yangu.
Njaa.
Yaani kama uko hostel uko chuo alinishindwa au siwezi kukushindwa. Tutabaruzana humu ndani, lazima kuchangamke. Kuweza nipigelee kwa mwenzangu wangu unipige, mimi nacho kujilimbwasa. Wa maskalobu ya kisingenge. Ai niache bwana mwenzangu, kama umekasirika utajijua mwenyewe, sura ni yako, ukiamua kununa nuna, ukiamua kucheka cheka kidawa. Leta mchapo.
Sina hata mchapo, sina jipya, yote yale yale ya zamani shoga yangu. Nilichokuitia hapa udugu wangu, nilikuwa nataka kujua unaondoka lini shoga yangu? Maana Pungasese uliniambia oh, Udugu wangu, naomba tu siku mbili tatu. Siku mbili tatu hizo ndio naona sasa hivi mwezi wa pili huu dada umeganda na sidhani, yani unavyoonekana huna hata mpango wa kuondoka leo wala kesho. Kwa mimi nataka kujua tu unaondoka lini?
Mi bado nipo sana kwa sauti ya mwana FA. Yaani bado nipo sana. Kwa hiyo ni masuala haya ya kuniuliza udugu wangu hata usingeniuliza. Wewe unavyoniona tu unaona mimi muondokaji hapa. Mimi bado nipo yani udugu wangu hapa. Mahidiha. Nipo na wewe hapa mpaka yani kuna kucha.
Pungasese, yani nakuongelesha kistaarabu sana leo. Pungasese, naomba usiwe jaribu langu. Pungasese, naomba usitake kuwa jaribu langu. Hapa sio kwako dada. Nilikustiri kwa muda tu. Usitake kupewa lift ukataka kupigana honi. Fanya tu uniambie ni siku gani naondoka shoga yangu, nitaondoka siku fulani udugu wangu, nivumilie basi siku mbili tatu hivyo. Lakini kusema kwamba uendelee kukaa hapa ndugu yangu uongo. Mimi si leo watu wazima shoga yangu.
Na mimi ndo nimekuambia hapa mimi siondoki. Nishakwambia kwanza kule hostel maisha kule najibana bana. Kule kwanza kula miago ya kuchemsha kila siku. Kuna muda mwingine unashindia maji, nashindia karanga. Sasa hapa kwa udugu wangu najilimbwasa kuanzia monile hadi jioni ile. Muda mwingine nikiamka nakuta mikate hapa mayai. Mchana unanipikia pilau hapa, pilau pambe, sio pilau yangu lolote ya kule kama pilau la Mbagala. Najilimbwasa nakula na shiba. Muda mwingine nachukua wifi yako natumia hapa udugu wangu. Nirudi tena hostel nikafanya nini? Mimi kuondoka hapa bado sana.
Hivi Punga Sese wewe mbona huna aibu lakini? Wewe kwanza umekuja hapo ushae kuchangia chochote humu ndani? Hujai kununua mchele, hujai kununua mafuta, hujai kununua chochote. Yaani unachojua tu ni kula na kunijazia choo. Mimi siwezi. Na familia yangu kijijini huko nimeshindwa kuileta nije niilee mtu mzima ambaye sijazaliwa naye. Tumekutana ukubwani, tutaachana ukubwani ndugu yangu. Naomba ufanye hivyo uzoe uondoke. Mimi kukaa naye tena hapa siwezi.
Na mimi ndo kama hivyo, kama nilivyokuambia, mimi kama kupe hapa kuondoka, yani kiukweli siwezi kuondoka udugu wangu. Mimi hapa ndo udugu wako tena hapa, wewe utake usitake, mimi nitaishi hapa, tutabaruza wote hapa, na kama kuna madanga wa kunipa nipe udugu wangu nitindwane nayo, maana hapa anavyoniona salio malige. Sina maokoto. Na kwanza Kidawa unasema sijui mimi nitoe la matumizi. Mimi hapa kwangu nitoe la matumizi. Hapa si kwako. Mimi si mgeni wako. Nitoe matumizi kama nani sasa hapa mimi? Wakati mimi hapa nakwambia nikishanshuda tu nimekuja hapa kwako, nimekuta hapa na mama, matumizi ya nini?
Pungasese. Mwenye nyumba bwanangu huyo ananiweka mjini, anakuja kesho kutwa. Unataka nimlaze wapi? Nimlaze mwana wangu nje au nikamtafutie hoteli alafu wewe ukae huku ndani wakati yeye ndo ananilipia kodi, ndo ananipa matumizi, anifanyia kila kitu humu ndani. Unataka nikamlaze wapi?
Sasa wewe bwana Kidawa, wewe bwanako hajui kama una ndugu, hajui kama una marafiki wewe, hajui kama una watu wako wa muhimu. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa mimi siondoki. Kama wewe bwanako atanikuta hapa hapa, tutaishi naye, tutabaluza naye. Na muda mwingine hata kama show kichwa chako kumpa show nampa mimi.
Koma. Pungasese, ishi hapo hapo. Tena usitaki kunitibola, usitaki kuvuka mipaka. Yaani nitakutoa mputa mputa mchana kweupe. Yaani likija swala la bwana wangu sitaki mazoea kabisa. Kabisa, maana naona kama mtaka kuvuka mipaka. Pungasese, kwangu utaondoka. Nimemaliza.
Ah, mimi siondoki bwana tena, na upwiru hapa bwana wako akija nataka kusaidia mapenzi ndugu wangu. Na upwiru hatari. Mimi nikajua kwanza unanitia vitu vya msingi. Vitu gani unavyoniuliza? Mimi siondoki bwana Kidawa.
Hey. Nimeingia cha kike. Ataondoka labda kama sio mimi. We Pungasese.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.
Jamani nimechoka. Yaani nishajisahau kama sabuni imeisha. Mimi kwenda dukani tena saa hizi uongo. Ushajichokea hapa. Pungasese. Pungasese. We Pungasese.
Jamani, kitu gani unaita kama vile nimepafuka masikio?
Sasa kama nakuita unisikie.
Sasa naomba unifulie vijora vyangu hivi na nguo zangu vitakate kingae kama kina doa hiki, naomba kingae, kingae kiwake kweli kweli.
Wewe una wazimu eti? Mimi nimekuita ukanunulia sabuni unatoka na vijora vyako, mimi nikufulia nguo zako kuanzia lini? Wewe dada, mbona kama unataka kunizoea sana? Unanijua sana au? Au unataka kujua upande wangu wa pili, mizimu yetu ya wapi?
Hey.
Mbona unakuja vibaya wewe?
Kidawa unanichukulia kibeta beta, eh? Mimi mtu na TBS zangu, unanituma sabuni niende kununulia sabuni. Ah, huko ni kunishushia hadhi, kunishushia heshima. Siwezi kwenda dukani mimi nikwenda kununua sabuni. Mimi mtu na madigrii yangu bwana, mwanachuo mimi. Usinichukulie kibetabeta kabisa. Uko dukani siendi, naenda mwenyewe.
Mtu na madigrii yangu nyenyenyenye. Mtu na madigrii yako hapo unafanya nini? Unafanya nini kwenye nyumba za watu? Umekuja kubanana kwenye nyumba za watu na madigrii yako, si ungekuwa huko hostel na wenzio? Eh?
Wewe usiniletee upumbavu Pungasese. Umekuja kwenye nyumba za watu, sheria za hapo utafata. Mimi silei mtu mzima kabisa, eti umetoka huko ndani umejikaza unaletea matambara yako mimi nikufulie. Wewe una wazimu nini? Mimi silei watu wazima hata siku moja. Fanya ukaniletee sabuni mimi nifue nifanye ishara.
Uko dukani siendi kununua sabuni na hizo nguo utafua. Usinichukulie kibetabeta. Yaani ili shoka la chuma linaisha mpini tu. Unakwambia hizo vijola vyangu hivyo vifue na vitakate. Usinipangie masharti kama mwalimu wa zamu. Hizo nguo utafua na mimi uko dukani nimekwambia siendi. Ingia ndani huko nikitoka nikute ushazifua na ushazianika.
Pungasese usinivuruge. Usinivuruge kabisa, yaani nitakuja kuharibu hiyo sura sasa hivi. Yaani nione hivi hivi, naona unanichukulia poa, vile unaona nakuchekea, nimekupokea shoga yangu, si nyinyi unanichukulia poa, si ndio? Wewe nitakuharibu Pungasese. Usitaki kunipanda kichwani kabisa. Nikukaribishe mimi saizi ujitie wewe mwenyeji. Wewe usinijaribu tena, usinitafute.
Wewe endelea kuboboa japo kama mlevi aliochanganya pombe. Hizo nguo nimekwambia uzifue, zing'ae na madoa yatoke hayo, walioko nguo zifue, alafu zisitoke. Nishakwambia na vidonge vyako nimekupa. Ukiamua kutema shauri yako, ukiamua kumeza shauri yako.
Wewe naona unijui hizo nguo sifui na kuta nini nguo zako mwenyewe tena usije ukanizoea.
Hizi nguo utafua, umechunda kila sekta, hizi nguo utazifua kidawa.
Mshenzi.
Ndio nimekwambia.
Punga sese, punga sese.
Utafua hizi nguo.
Wewe unijui nakwambia.
Tena zing'ae na zitakate na siacha hapa.
Pungasese.
Ndio nishakwambia.
Huyu aleta. Nguo zako utafua mwenyewe nakwambia.
Pungasese, punga. Pungasese, punga. Nadhani bei tushakubaliana tangu mtandaoni. Nimekwambia kutinduana shilingi 50,000, chumba changu nalipia 15,000, na hapo ukileta ubabaifu unaondoka mtupu hapa. Sijui unanielewa kipande hicho. Tunatinduana, ushamaliza kutinduana unaniwekea pale maokoto yangu juu ya meza. Sitaki ubabai.
Sasa mbona unaongea sana?
Ndio nakwambia hivyo.
Yaani sikiliza, mpaka na request ina maana mimi najiamini. Sawa? Wewe kama inawezekana ushanipa maelekezo, tufanye mpango tuingie ndani.
Umekuja na zana.
Mimi niko full package.
Na mimi nakwambia niko full tanki. Sina baya kabisa mpaka sina baya tena. Hiyo 50,000 nilikuwa naitaka kwa hamu na damu. Aya twende bwana nikakupe raha za dunia. 50,000 cha 50,000 wewe. Ingia basi ndani. Mbona unashangaa shangaa unagoya nini?
Basi sawa, ngoja kwanza niangalie mazingira, maana mazingira yenyewe sielewi elewi kwanza.
Unaenda wapi?
Naangalia kwanza mazingira.
Bwana njoo bwana tumalizane bwana. Hela yenyewe 50,000 ungetoa laki je.
Mbona leo mapema hivi kafunga mlango huyu? Na mchana wote ukafunga mlango? Au hamna mtu? Pungasese. Pungasese. Wewe mbona mapema yote
Subiri kidawa natinduana, niko na mchati anatoa 50,000 namalizia kumpa mabanda uani.
Wewe Pungasese, mbona mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Natinduana udugu wangu namalizia kumpa mabanda uani, nisubiri hapo nje, subiri anaondoka sasa hivi.
Wewe bwana mimi sikuelewi, mnipishe bwana.
Hebu subiri bwana kidawa utaniharibia.
Na kuna viatu vya kiume hapa. Hivi Pungasese ananitafuta nini jamani? Eh? Yaani kaamua kufanya chumba changu guest. Taarifa hajanipa, analeta sijui mchati, sijui hao mabwana zake atajua mwenyewe. Hajanipa taarifa. Nafika nyumbani kwangu mwenyewe nafungiwa nje. Pungasese ananitafuta nini eti? Eh? Afu huyu ndo maana kule chuo alimshindwa, nishagundua. Kwa sababu ya tabia zake kama hizi. Sasa hebu imagine mtu nyumbani kwako mwenyewe unakuja unafungiwa nje. Eh? Haya maskini ya Mungu, yule baba watu akitokea pale nipangishe hichi chumba, akanikuta nimesimama hapa nje. Alafu ndani kuna mwanaume na mwanamke wanafanya mambo yao. Hivi Pungasese mbona anataka kunigombanisha na huyu mwanaume jamani, hatanichukuliaje au atanielewa kweli? Na nilimwambia yule mwanaume anakuja siku sio nyingi. Aya mara ghafla huyo kaja akatokea. Maana yule hajaje hata na taarifa. Siku zote anakuja bila taarifa. Katokea hapa mimi namjibu nini labda? Eh? Pungasese. Pungasese ananitaka nini jamani? Udada nishamwambia aondoke. We Pungasese. Pungasese. Ah! Pungasese naondoka, nikirudi Pungasese nikute na virago vyako viko hapa mlangoni, unaondoka. Yaani leo ulali kwangu, leo tafuta pa kulala. Kama utaenda kulala kwa mchati wako, kama utaenda kulala kwa madanga yako, mimi sitaki kujua, utajua mwenyewe. Nikirudi nisikukute hapa. Nitakuja kumwagia maji ya moto Pungasese, nitapewa kesi nakwambia. Nikikukuta leo ama zako ama zangu, tabadilishana majengo ya serikali. Mpumbavu, mbwa mweusi wewe. Elekea huyu atakuja kunizoea.
Bwana.
Hebu taratibu.
Maana unaona kuja kasi dada, una habari unataka unipite kama unioni sasa hivi nishakuwa kivuli au nimekuwa mweusi sana. Sitaki hata uongee. Nilipotoka nimechoka. Umenikalisha nje nyumba ya kwangu mwenyewe, kukaribisha nimekukaribisha mimi. Na kuja kwangu kama vile napanga. Yaani mimi ndo mpangaji au mimi ndo mgeni hapo. Unaenda kunihangaisha kwenye nyumba ya watu. Sikiliza. Hata tusiende mbali. Naomba hela yangu.
Basi nikwambie Mahidiha, yule bwana nakwambia nimemnogesha, nimemchanganya. Tulileta tu 50,000, katoa 300,000, nimempa mabanda wani. Kachanganyikiwa kapagao vepe. Wa kida, ha unauliza unalutwitwi. Basi nakwambia kachanganyikiwa, ananiambia basi jioni ile nitakuja tena. Nikamwambia kuja jioni ile ujio na 200,000.
Safi sana. Sasa sikiliza ndugu wangu. Kwenye hiyo 300,000 yako hiyo, fanya tu unilipe. 45,000 tu, hata sitaki hela nyingi. 45,000 tu. Nilipe hela ya chumba dada. Hapo unalipia chumba, unalipia shuka langu, unalipia godoro lile. Unasoma unaandika. Naomba 45,000 tu, hata sina makuu ndugu wangu.
Kutinduana nitinduana naye mimi, nikagaragazwe mimi, nikachakarike mimi, jasho linitoke mimi, alafu unakuja hapo unaniambia eti punga sese, nipe 50,000 si ya chumba, nipe. Mimi nilijikaribisha au nilikaribisha hapa? Na nikupe 50,000 unafanya kazi gani? Mbona unajiendekeza mwanamke?
Unachokitafuta utakipata. Nilikwambia kwangu uondoke muda mrefu umegoma. Sasa hivi umepafanya kwangu gesti kwa kustiri ndugu wangu, nakwambia nige 45,000 tu kwenye 300,000 unaona uchungu. Sasa kwangu utaondoka.
Makasiriko ya nini Kidawa?
Kwangu utaondoka.
Huwezi kuzuia jua kwa ungo. Nitabaki kuwa juu na trendi kama punga sese. Wewe nakwambia una kijiba cha roho kisa unaamini natinduana, napata madanga, nyota yangu nakwambia ya juu, nyota yangu viungo vya bobadi ukaka kutulia.
Punga sese hiyo hela unaenda kunipa unipe.
Yaja tafuta, tafuta mganga usafishe nyota usilike.
Punga sese hiyo hela unaenda kunipa unipe. Unaenda kunipa unipe.
Sikupi hela. Kidawa. Kidawa.
We jamani punga nawe noso punga. No, no, no. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.